Yes.
Asilimia kubwa ya Wakenya na kote ulimwenguni watu wamepoteza ajira. Kuna dada hapa ambaye yeye kuna usaidizi angependa wa mawazo. Asema kwamba mume wake alikuwa baadhi ya wale ambao walipoteza kazi, waliangukia kuvutwa kazi wakati wa corona.
Yes. Waliangukia?
Aliangukiwa, sorry, kuvutwa kazi wakati wa corona.
Oh, waliangukiwa.
So imekuwa life has been tough.
Yes.
Lakini anasema kwamba yeye ni anashangaa nini bana mume wake. Kuna position ambayo iko wazi kwa ofisi ya kina bibi. Mume amesema kwamba haezi. Anasema kwamba kwanza hata supervisor anasema kwamba anaweza mpatia hiyo job bila wasiwasi wote juu ako na experience kiasi. Mume anasema kwamba hakuna, wacha tu nihangaike huku nje.
Position iko kazini kwa kina bibi.
Yes.
Ah, hiyo yenyewe haiwezi.
Bibi ya bwana amekataa. Anasema kwamba haya hapana, haiwezekani.
Hiyo yenyewe tena hiyo.
Ameongea hata na maboys amwambia kwamba usijaribu kufanya kazi na bibi.
Yes, hiyo yenyewe hiyo hiyo ni ungati.
Kwanza ati bibi ndiye amekutafutia kazi, huyo mama atakudharau.
Anakwambia kama sio mimi hiyo kazi, alafu kwanza ni pale pale yuko.
Atakudharau.
Wacha ikae hiyo Tina. Uzuri ni kwamba tena bibi yangu ako kazi.
Juu let me I want to understand you as a man, Munai. Juu ukipokea hiyo kazi itakupunguzia nini?
Hiyo kazi Tina,
Utakuwa na kuna mapua ingine itamea hapa juu na macho zitakuwa sita.
hiyo kazi Tina kuna vile itakushusha yani.
Kinini?
Yaani uko pale moja na bibi Tina, hata we mwenyewe kazi huwezi chapa job yani vile mtu anaweza chapa job.
Nilikuwa let me tell you, juzi nilikuwa mahali nilikuwa naongea na majamaa. Ilikuwa tu ni discussion vile life imekuwa hard. Na nika feel mazee Munai. Mtu you're a man, eh? Uko na bibi na watoto.
Yes.
And hii discussion ilikuwa kutokana na vile labda pia wale ambao wanafunga taifa pia hawaoni kwamba watu wanasuffer. It gets to a point kama wewe ni mwanamume Munai and you cannot feed your family. Unaelewa?
Yes.
Huwezi feed familia yako. It is the lowest form of humiliation mwanadamu mwanamume haswa anaweza pitia hii dunia.
Kweli kabisa.
Sikiza kaka. So here umepata nafasi ya kazi.
Yes.
You know it doesn't matter. You know it doesn't matter, Munai.
Hapa tena ni tofauti sababu tena bibi yako kazi.
Wachana na mambo ati ni tofauti Munai.
Bibi yuko kazi.
Wachana na mambo tofauti Munai. You have a chance here kusaidia mke wako. You have a chance. It is better uwe mahali kuliko hauko mahali Munai, because your ego is going to make you die. You will die because wife yako alikuitia hii job.
Ukiona tena
You'll be according to you, you'll be a lesser man kwa sababu bibi mtu mnampenda mama watu amekuitia kazi. Isn't that nonsense?
unajua tena mambo ya sana sana ndio tena kupata bibi na bwana wanafanya pale moja tena ni ngumu. Wanaletanga mpaka hizo jinga za nyumbani saa kazini. Oh, unaongea na watu kama nani? Oh, huyu nani unasimamanga naye ukiongea? Sasa unaona vitu kama hizo ndio labda bwana hataki.
Hebu tupe maoni yako kwa 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM.
Never.
Tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Unasemaje?
Ni wakati wa swala kuu.